Sifa kubwa ya kiongozi ni kuwa mkweli kwa ile jamii anayoiongoza, kwa sababu akidanganya jamii anayoiongoza ikapata madhara, yale madhara pia yanamuathiri na yeye, kwa sababu yeye ni mmoja wapo ya wanajamii. Kwa hiyo hakuna kiongozi anayependa jamii yake ifikwe na mabaya, huyo kiongozi hayupo. Sifa kubwa ya mwanasiasa ni kuidanganya jamii anayoiwakilisha ili kupata faida yake yeye na ile jamii anayoiwakilisha kwa siri. Sijui umenielewa? Yaani mwanasiasa, ile jamii anayoiwakilisha sio jamii halisi, ila kuna jamii nyingine ya nyuma yake ambayo hiyo ndio anayoitumikia. Kwa hiyo mwanasiasa yuko tayari kuiuza jamii ambayo kwa mwavuli wa nje anaonekana ndio jamii yake kwa faida ya jamii nyingine ya nyuma ambayo ndio anaiwakilisha kihali halisi. Nitakupa mfano halisi. Zelensky ni mwanasiasa katika nchi ya Ukraine, lakini Zelensky haiongozi Ukraine kwa faida ya wana Ukraine, hapana. Zelensky anaiongoza Ukraine kwa faida ya watu wa MAGHARIBI, namaanisha Marekani na Ulaya. Ndio maana Zelensky ameiingiza nchi yake kupigana na Urusi kwa faida ya watu wa Ulaya na Marekani. Zelensky angekuwa anawawakilisha wa Ukraine, asingeitumbukiza nchi yake kupigana na Urusi, akijua kabisa taifa la Ukraine haliwezi kushindana na Urusi. Huyo ni Zelensky. Sasa kuna mtu mwingine anaitwa Viktor Orban. Viktor Orban alimwambia Trump kwa mdomo wake wazi kwamba Urusi ndio baba wa vita. Taifa la Urusi limetengenezwa kivita. Warusi vita ndio maisha yao. Kumbuka Viktor Orban ni kiongozi ambaye yuko ndani ya Umoja wa Ulaya na pia yuko NATO, lakini anamwambia Trump haiwezekani, hakuna mtu anayeweza kupigana na Urusi, hata nyie Marekani mmepigwa na Urusi. Na alimwambia wazi, taifa linalotawala dunia kwa sasa kiuchumi ni Uchina, na Urusi ni baba wa vita katika dunia yetu tunayoishi leo hii. Unajua, sasa hiyo ndio tofauti kati ya kiongozi na mwanasiasa. Zelensky ni mwanasiasa ambaye haliongozi taifa lake kwa faida ya taifa lake, hapana. Kwa sababu Zelensky anajua kesho na kesho kutwa ataondoka Ukraine, ataenda kuishi uhamishoni kwa hasara na aibu alilolitendea taifa lake. Vita ikiisha, sitaki kuamini eti Zelensky ataishi pale Ukraine maisha yake aliyobaki duniani. Viktor Orban ni kiongozi wa nchi ambaye yeye anajua namna ya kubalance Hungary imheshimu Urusi na hapo hapo Hungary imheshimu Marekani. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba Marekani haiwezi kumshika kichwa Viktor Orban awatukane Warusi wakati maisha ya Wahungary yanaendeshwa na Mrusi. Viktor Orban atachekacheka na Wamarekani asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi, lakini hawezi kushikiwa akili, nenda kamtukane Mrusi. Hicho kitu hakipo. Hiyo ndio sifa ya kiongozi, kujua namna ya kuipigania jamii yako kwa faida ya jamii yako. Yaani Viktor Orban ni kwa faida ya wana Hungary na yeye mwenyewe. Zelensky ni kwa faida ya watu wa NATO ambao ni Marekani na Ulaya. Zelensky haiko pale kwa faida ya wana Ukraine kama mwana Ukraine. Hiyo ndio tofauti. Sasa msikilize Trump hapa akikiri maneno aliyoambiwa na Viktor Orban kwamba Marekani ni loser. Sikilize hapa.
Question to a very, very smart man that some people like and some people don't like, Viktor Orban, right? From Hungary, the head of Hungary. And he's in that same area and knows the two countries very well. I said, this was before Biden didn't do anything to get us out of it. He could have gotten us out of that. It would have never happened. I said, so can Russia be beaten by Ukraine? He looked at me like, what a stupid question. He said, Russia's a massive country, and they win their country and they win their life through wars. They fight wars. That's what they do. He said, China beats you with trade. Russia beats you with war. That was a very interesting statement. China's not beating us with trade, not when I'm in charge. But They were beating Biden with trade, but they never beat us with trade. Don't forget, China had to pay.
Kuna sentensi kali sana Trump anaisisitiza hapo, na nimeshawahi kuambia kwenye video zangu zilizopita. Anasema Russia is a massive country. They win their country. They win their life through war. Kwa maneno ya Kiswahili kizuri, Urusi maisha yao ni vita. Nchi imetengenezwa kwa vita na maisha yao yanaendeshwa kwa vita. Yaani hicho kitu kiko kwenye kichwa cha rais wa Marekani Trump. Unajua shida ya Trump ni kwamba sio mwanasiasa 100%. Yaani anajua siasa kwa sababu ya taifa la Marekani lilivyo, maisha kwamba ni siasa, kwa sababu siasa ni mfumo wa kuwanyonya wengine. Kwa hiyo lazima ajifunze siasa, na pia ana akili ya kibiashara. Maanake biashara nini? Biashara ni faida. Siasa inamsaidia kunyonya wengine, akili ya biashara inamsaidia kuwaza faida. Hicho ndicho kinachomsaidia Trump. Kwa hiyo kama akili ya Trump inajua kabisa Urusi imejengwa kwa vita, Urusi maisha yao ni vita. Kiswahili kizuri hapo ni nini? Urusi ndio baba wa vita. NATO, bibi NATO, mama NATO waungane ili kuimiliki Urusi. Ni vita ya tatu ya kuiharibu dunia nzima, ndio waimiliki Urusi. Yaani leo hii hata ikitokea vita kati ya Urusi na China, mimi China nahisi ndio jeshi kubwa, sio nahisi ndio jeshi kubwa, lakini wa China wenyewe hawajiamini kama wanaweza kupigana na Urusi, kwa sababu kumbuka hili ni taifa lililotengenezwa katika mchakato wa vita. Kwa hiyo hawaogopi vita. Yaani unavyotaja neno vita kwa Warusi ndio maisha yao, wanaogopaje? Kwa hiyo leo hii China ikitangaza vita na Urusi, wa China wawe na akili kwamba kuimiliki Urusi ni lazima wawaue Warusi wote. Nani yuko tayari kupoteza vita na Urusi? Vita inaisha, wenzako wanajijenga, hawana habari, kila kitu wanacho. Wana raw material, na maanisha madini, kila kitu, wana teknolojia. Wewe mpaka ukaibe ukatafute wapi? Kila vita kuu ya dunia ikiisha, Ulaya ni broken piece of shit. Alafu anayepigana naye anajijenga wala hana haraka. Hao ndio watu maisha hawakuwa hawana haraka, kila kitu wanacho. Kama ni teknolojia hawana, wana invest muda wa kuipata teknolojia, good to go. Walikuwa hawana teknolojia ya drone, wamezipata drone za kutosha, wamepata teknolojia ya drone za kutosha. Sasa hivi wanaiharibu Ukraine taratibu tu. Tunasubiria mkutano wa Trump na Putin. Uwe na uhakika Trump anaenda kupewa ambacho mwanaume anachokitaka. Sio Trump anakwenda na ngonjera, Trump anakwenda kutongoza, mwanaume anakwenda na msimamo wake. Utamtongoza Putin wewe? Putin anaenda na msimamo, babu, mimi nataka hichi na hichi na hichi. Stories zilizo Urusi ni kwamba likitokea let's say labda Urusi, yani Trump amefanikiwa kumtongoza Putin labda kwa mfano tunasema eti ayaachie yale majimbo ambayo ameyapigania mpaka sasa hivi, ni kinyume na utaratibu wa Warusi, yani kinyume na katiba ya Urusi. Damu iliyomwagika ya Warusi leo hii uanze kuwatongoza eti sijui unajua na nini na nini na nini wewe. Kwa hiyo kichwani kwako ujue kwamba baba wa kiuchumi katika dunia yetu tunayoishi ni China. Wamarekani wote wanajua wanaendeshwa na bidhaa za Kichina. Linapokuja swala la vita, baba wa vita katika sayari yetu hii tunayoishi ni Urusi. Urusi hajatengenezwa kwa United States. Ile ni unapigwa mpaka unasarenda, wanaichukua kipande cha nchi, wanaingiza dini yao, wanabadilisha jina, kila kitu kinakuwa cha kwao. Hakuna cha United pale. Damu inamwagika, mali yetu. Kitu chochote kinachopatikana kwa damu forever and ever huwa hakibadiliki. Hawa kina United yao siku zao zinahesabika. Kila mmoja ataanza kuomba uhuru wake. So, kuna kelele zinaendeleaga hapa Ulaya, nyinyi hamzifuatiliagi. Hiki ki United Kingdom, mara Scotland waanze kuomba uhuru wao, mara sijui vya kina Ireland sijui vilijitoaga. Kwa Warusi hakunaga United. Unapigwa, una surrender, unakuwa mali yao. Waambie akina St Petersburg sijui walikuwa wanaitwaga lini nini. St Petersburg ina jina lake kipindi ikiwa chini ya Sweden. Wa Sweden wamepigwa, imekuwa ni mali ya Urusi, wakaitwa St Petersburg. Kwa hiyo katika kichwa chako ujue baba wa kiuchumi wa dunia yetu ya sasa ni China. Baba wa vita katika dunia yetu ya sasa ni Urusi. Kamwambie Trump atakwambia. Elimika usiwe msomi.